Why mimi natumiwanga pesa mara mingi sana, Peter Kioi. Peter Kioi, mimi sioni historia yako ikiada. Tuambie, acha nikwambie, funguka.
Nyamaza.
Okay, client, funguka.
Nyamaza.
Uko na mashida, uko na shida ya pesa. Uko na shida ya pesa, funguka client.
Mi sina shida ya pesa because kwa bar.
Badala ya kuja kutuambia stories za KRA, sijui ya clearing yangu, bank yangu uko na shida ya pesa, tukuchangie.
Haya, wewe mwiti nyamaza. Nyamaza. Mi sina haja ya
Funguka my client. I am your lawyer, Peter Kioi, I'm protecting you right now.
Sasa Mwiti hapo sasa ndo amegundua sasa mchezo unavyoenda. Hii ilikuwa hii sasa, hii mambo ya leo ilikuwa ni kizungu manipulative. Ili sasa watu wajitokeze, oh pole, namna gani, cheki M-Pesa hiyo nimekutumia, sasa hivi sina pesa ya kutumia, pesa zangu zimetumwa, basi 100K ndio hiyo hapo, jisaidie. Sasa Mwiti sasa anaharibu. Mwiti ameharibu pale aliposema uko na shida tukuchangie. Unaelewa? Ariko Sarafi uzagoma uinjira usohoka
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
ni free kabisa. Hiyo ni kwa ajili ya notification, usije ukapitwa. Tusije tukakosana. Hata ukiwa kitandani unapeana mapenzi, hiyo register inakukumbusha, inakuambia ni muda wa baba lao, kipenzi cha watu, yuko live, usipitwe, uje tuangalie kunavyoenda. Nakaribisha wale wote mliopo hapa, marafiki zangu wale wa chini ya maji na ambao uzuri huwa natangaza, huwa sendi inbox za watu. So nawakaribisha nyinyi wote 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 wote, sababu nikitaka kukaribisha kwa inbox kuwaandikia siwezi kuwamaliza, mko wengi sana, but huu ujumbe uwafikie kila mmoja, kila mmoja. Mimi kama kipenzi cha warembo wote duniani, kipenzi cha watu, nimewaalika siku ya official match yangu tarehe 3, na huku nikiwaambia tena kuendelea kuregister hapo juu, una kliki hapo kwa Bosskhan, then utaona live event, then na register. Ukimaliza niambie done, tukiendaga. Bila kusahau tena majirani, tarehe 27, tarehe 27 mwezi huu tumebakiza nafikiri 1 week, tutakuwa kwa Monster kwenda kusherehekea siku yake pia ya kuzaliwa. Monster pia ni mtu wetu, ni prime minister wetu hapa, so lazima pia tumpatie heshima yake yani. So nitawataka siku hiyo pia tuelekee huko tukafurahi na yeye, tucheke na yeye, maisha mengine yaendelee. Makofi tafadhali. Mungu wangu we, simu ingenipigia kelele kidogo, niweke vitu vingine leo kidogo, niweke vitu vingine. Mtume Muhammadi, la ilaha illallah. Mungu wangu we, hii chai hapana, hii chai hapana. Kidogo nipachi kama green screen, si ndio ningesababisha TikTok inalipuka ghafla, na mimi sitaki kuwake saizi. Hebu ngoja niweke kwanza hii picha, niweke picha yangu kwanza hiyo hapo itulie, then ndo nitaweka badge. Baada ya hapo ndo nitaweka hiyo badge ya birthday. Haya. Habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana, habari za siku majirani popote mlipo. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu. Ukipendeza zaidi niite Mr. Smile, zaidi na zaidi majirani niite Bolingo na Ngai, maana yake nimebeba dunia na vilivyomo. Hivyo ulivyosikia. Oh, thank you Abujubuju, sweetheart darling. Thank you, sweetheart darling, my carpet. Oh, mama yangu, lovely. Darling, sweetheart. Thank you for the gift, my darling. Thank you, my tilapia, my blue band. Thank you, my darling sweetheart. Thank you. I really appreciate you. God bless you, yeah? God bless you.
Kizungu nayo utaje. Oh darling baba. Level 26, thank you. Asante kwa ngoja oh! Niku screenshot. You level up na mtu it means a lot guys. Nyie muelewi. Nimeku screenshot. Nitakuweka kwenye kikapu changu cha kumbukumbu. Thank you so much. Asante sana darling. Bri bri bra. Darling, thank you so much. I really appreciate you guys. Asanteni sana, Mungu awazidishie, awazidishie zaidi na zaidi. Na Borongo bala, Borongo tena. Thank you guys. Wow. Huyu malaika katoka wapi? Mungu akuzidishie na uendelee kuwa baraka kwa watu wengine. Ooh, sweet Dala. Darling, sweetheart, thank you. Mwa, mwa, ah, mwa, mwa, mwa. Asante sana vipenzi vyangu. Mimi kama kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote, warembo wote nasema asanteni sana. Muendelee kuwa baraka kwangu na muwe baraka kwa watu wengine, na Mungu awazidishie pia zaidi na zaidi. Yani asanteni sana, makofi kwenu. Shukran, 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 shukran sana sana sana. Hii ni nini? Asanteni sana. Nafikiri tuanze sasa. Achikichiki, achaka, achikichi. Hiyo ndo achikichiki. Hii si nani sitakiwa imeshaisha. Mbona ni kitu gani nani? Natanifu Bolingo Motema. Mbona ni Bolingo na Motema? Oh, ni moja. Okay. Imebaki moja tu tumalize hiyo live goal. Haya. Majirani, habari zenu. Habari zenu. Msijifanye hamjaona kinachoendelea. Anyway, mambo ni mengi. We, najua mtanipiga mawe, lakini msema kweli, mpenzi wa Mungu, sijui niongee kwa kodi au nifunguke. Unajua siku hizi sitakagi vita, napenda nitulie, niongee na majirani, maisha yaende. Tap tap the screen. Oh! Jamani, wote wote piga nyimbo ya nani ya kuniingiza sasa kwenye mood nianze hii biashara sasa. Nyimbo gani itaniingiza kwenye? Kuna nyimbo lazima itaniingiza kwenye mood. Mnajua ni nyimbo gani? Mnajua ni nyimbo gani itaingiza kwenye mood sasa? Hii hapa. Mbona haiji? Hii hapa. Mnaijua? Ah ah. Mbona mnasema power tena? Power si nimeshaipiga. Nifunguke. Hamtaki vitu vinusunusu. Ngoja. Nyimbo gani? Kuna nyimbo mimi nikizisikia huwa nabadilika yani. Inaitwa kwa kuwa Roso yuko hapa, ngoja tumwekee hii hapa. Roso yuko hapa majirani. Ngoja tumwekee hii hapa. Mnajua ni nyimbo gani? Mtacheka. Ngoja. Tapuru guys. Leo leo. Haki wewe. Kumbuka 2023, 2022. Maisha mnakumbuka? Ngoja ni block mtu. I need your help. Nenda kwa Kanyari, Olundi. Toka hapa. Mimi niko hapa na maisha matamu na naambia you need my help. Anyway, majirani mmesikia habari ambayo inaendelea. I need you. Muna nini tena? Wewe una nyege. Ni nini tena? Simwache ni focus. You need me tena vipi tena? Unaninidi unipeleke wapi saizi? Mtu mzima nimeshazeeka mimi. Age go. Unipeleke wapi?
Nije nikupachike mimba nikuvunje St. Paul za mgongo, unipeleke polisi, amekataa kulea watoto. Nimekataa kulea watoto, wewe ndio umenipatia hiyo kitu for free. Na una hang. Mimi nina hang. Moderator, kama si hang huyu ambaye ameandika hivyo, naomba mpeleke Shakahola. Ni simu yake mbovu. Ni simu yake mbovu. Unampeleka Shakahola akapumzike. Aje na Sudo ndo andike vizuri kama nina hang. Drama after drama. Drama majirani after drama. Peter Kioi. Analia kiroitoktok. Ya dunia baba ya. Majirani, leo Peter Kioi amekuwa analia kichina china, kiegusi egusi, ki Nigeria Nigeria. Nikajiuliza tatizo la ndugu yangu Peter kitu gani kinamliza? Ni issue gani inaendelea? Mimi naye ni nani? Nikachukua makende. Makende nikaitoa kwa chupi au kwenye boxer. Nikaweka kende moja kwa boxer, nyingine kabaki na ninginia ili niandike chai kisawasawa. Unaelewa namna chai tunavyoipata kwa shida. Lazima uache kende moja nje ya boxer, nyingine uinaacha ndani ya boxer, moja inaning'inia hivi kama mayai ya ndege. Nikasema hii chai lazima nijue ukweli. Sasa basi, hey, majirani, mambo ni mengi. Inasemekana kwamba eti, najua mtaenda kunitukana huko, mtajua wenyewe, lakini nawapeni reality. Siongeagi chai ambayo sijaifanyia review. Ndio maana kila ninapokaa lazima niwe na kitabu. Lazima niwe na kitabu. Hizi ni habari za watu zimejaa humu. Na ambazo nataka kuzungumza sasa hivi ni hizi hapa. So ziko double, unaona? So nakuwa nimeandika. Lazima nifanye research ya kutosha. Hata nikizungumza kitu, hata mtu mwingine akienda kunicharaza huko, simpay attention because I know what I'm doing. Hiyo ndio ni kizungu. Kama hujaenda shule utajua mwenyewe. Chekesha. Majirani, inasemekana kwamba eti Olundi, ngoja hii hapa. Inasemekana kwamba majirani, eti ile gari ambayo ndugu yetu Peter Kioi alikuwa nayo juzi sio gari yake, eti ni gari ya kuhaya. Narudia tena, inasemekana kwa jicho la kumanina linaniletea habari kuniambia kwamba gari ambayo Peter Kioi ndugu yetu alipata nayo ajali ni gari ya kuhaya. Sasa basi, baada ya kuhaya hiyo gari, ghafla binvu, upepo mbaya, upepo wa bahari ukamkuta, akagonga. Baada ya kugonga, mambo yakawa ni mengi. Mambo yalivyokuwa ni mengi, akaacha gari pale, akatoroka akaenda polisi. Sasa wenye gari walivyopiga jicho la kumanina kuchunguza, inasemekana kwamba kwenye sheria hautakiwi uache gari kwa scene. Unatakiwa upigie traffic ndio wakuje pale wafanye mambo yote, lakini ukiwa pale pale pesa acha zitafutwe. Nasikia simu zikaanza kuita. Prrr, kacha kacha kacha. Ah, baby, baby nangai, abujubuju. Haya yo, hai, kila mmoja, hakuna kitu. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Hey, depression. Depression, kilio ndani ya nyumba. Mambo yakawa ni mengi. Sasa basi, baada ya kuwa na kilio na depression ya namna kutengeneza gari ya wenyewe, kilichofuata ni kitu gani? Ni hii story ambayo imekuja. Story ambayo imekuja eti Peter ameibiwa milioni 6.5 million na Equity Bank. Peter Kioi anafunguka kuambia majirani kwamba ameibiwa 6.5 millions na Equity Bank. Majirani, haraka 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 nakimbia, makende zinataka kupasuka, nikimtafuta mkurugenzi wa Equity Bank anieleze ya ukweli, anieleze yaliyomo yamo, ni uhakika hii pesa imepotea, ukweli ni upi? Nikachukua kitabu changu na karatasi nikaanza kuandika. Halo, halo, habari yako, habari yako, wewe ni nani? Mimi ni kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Nimekuja nataka mclarify kitu kwamba kuna 6.5 milioni imepotea ya ndugu yetu Peter Kioi. Wewe kama nani? Nikaambia mimi ni kipenzi cha watu already, sina haja ya kujitambulisha. Kidogo kidogo nilivyomsikilizisha hii video hapa.
See, when I bought a car, I showed you.
Ya, achana mambo ya mimi yenyewe Peter mimi. Kwani nikuulize, kwani pesa yako walishikilia? Mimi nakumbuka ile ya kitambo peke yake ndo walishikilia.
Hiyo walikula.
Ya, hawezi Equity
Mwiti, na wewe pia unapoambiwa kwamba na Peter alivyonunua gari alikuonyesha, unakataa kuclarify mambo, mpasuka macho, tutakosana. Ukweli unaojua kabisa gari ni ina mwenyewe, unaingizwa kwenye choo cha kike na una endelea.
Bank hawezi kula pesa yako. Peter, iko bado lakini iko frozen.
Na mbona sasa tena wameninyang'anya?
Ya, ulieka kwani ulirudisha? Nikuulize, the first time ulipeleka pesa huko. So why did you return the money second time?
No, because waliniambia
Yeah.
right now, waliniambia for now
Yeah.
uko sawa and everything is okay. Na wakaniambia okay, you can deposit with us, you can do everything, you can take a loan with us.
No, walai Peter, something is not adding up. Something I add up. Peter, kama Equity walikufungia the first time na ilikuwanga 4 million. How comes you deposited 6 million kwa hiyo kwa the same bank account?
No, Mutia unielewi.
Yeah.
Waliniambia
Yeah.
sai tumekufungulia na ikakuwa inahesabu.
Yeah.
Nikakuwa natoa na wao.
Yeah.
It was not 4 million,
Uh-huh.
it was 2.
The first time was 2 million. They froze it.
And they opened the account.
Okay, wali freeze their account, the nini.
Walirudisha normal.
Okay. Na mimi nikuulize, for a bank to freeze
Haya yote majirani, kama mnavyonijua, nilikimbia kimbikimbi kwenda kuongea na watu wa bank, wakanaambia hakuna akaunti kama hiyo, na kwa kuwa jina lao linaharibiwa, inawezekana wakachukua hatua. Watu waache kuharibu biashara za watu. Hao ni watu wa banki wakinieleza, na wakanieleza kwamba hatuna uwezo wa kufunga eti akaunti ya mtu. Niliandika hapa, aliniambiaje huyu dem? Aliniambia hatuna baba lao, umejitambulisha kama baba lao kipenzi cha watu. Hatuna uwezo wa kufunga akaunti ya mtu kama sisi sio ambao tunatakiwa kumdai alipe kodi. Hapana. Hii ni uongo, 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 uongo kabisa. Kwenye akaunti ya muhusika ambayo inazungumzwa hapo haina shilingi zaidi hata 7,000. Nikasema haiwezekani. Mbona tunaambiwa ni 6.5 millions? Nikaambia subiri, nitakuambia namna kunavyoenda, utanipatia habari. Majirani wenyewe wakaja wakachungulia, wakasema hapa lazima wafanye kitu ambacho kinaeleweka, kwa sababu this is defamation ya kuharibia Equity Bank. But wakampongeza sana Mwiti kwa sababu alikuwa anauliza maswala au maswali yenye akili timamu.
Sikiliza kwa umakini. Na mpira baadaye ulikuja ukageuka, ikasemekana kwamba pesa zilitoka kwa Anas na Rosso. Sikuishia hapo hapo majirani, nikamtafuta Rosso naye mimi naye ni nani majirani? Nikaongea na kuja kuwapa habari kamili. Sikiliza kwanza.
Your funds. Guys, don't say Equity is scam. Don't say Equity is scam. Guys, for a bank to freeze your account, you must have done either wanakususpect unafanya criminal activities ama maybe mambo ya KRA nayo hiyo ya kufile returns, kwa sababu me don't file mine too. The last time I filed my returns was long, long time ago. Na mimi sijaikuwa na issues na Equity. Unless they are suspecting umekuwa na criminal ama kuna mtu alikureport that umekuwa na criminal of nini, criminal, like umewaibia ama maybe umekuwa na ama umefanya kitu ya nini mbaya. That
Mwiti, asante sana, unadunga msumari panapouma. Ukweli mimi napenda siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mwiti, twende nalo. Ehe.
is the only way a bank can freeze your account.
Sawa. Nyamaza Mwiti, nikuulize swali.
Yeah.
I am online.
Yeah.
I am available.
Yeah.
Sijaipigiwa simu na DCI ama fraud unit.
Yeah.
We have lawyers and you know.
Yeah.
They have never taken me to court except yesterday. Jana nimekuwa Milimani Court.
Uh-huh.
Wakisema I have not been filing returns.
How? There is no way bank inaweza kufreeze juu ya kufile returns, Peter. You are not a big company. You are an individual. What?
Asante sana. Na hayo maneno majirani ndiyo ambayo nimeambiwa na mfanyakazi wa bank ambaye nimemtafuta nisije nikamwaga chai ambayo haina ushahidi. Akanieleza kwamba huyo ni mtu personal. Sio kwamba ni kampuni kubwa ambayo labda imefanya mambo ya fraud na vitu vingine ambayo tuna uwezo wa kufreeze pesa hizo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hapa tunaharibiwa jina na tutachukua hatua. Mwiti, endelea kufunguka huku tukisikiliza namna kunavyoenda, na nitawapa majibu ambayo Rosso pia amesema.
KRA wakupeanga fines kama huja nini returns, kama huja file returns.
Wameniambia now that I'm doing a case with them.
Yeah.
Do you think I will win kama wakati wa kwanza nime lose?
Okay. So mimi swali yangu ni Peter, mi kuna kitu tu I had up. Like kama walikuwa wame freeze the first time, kwa nini kuchagua another bank? Kwa nini ulirudi kwa the same Equity?
Ngoja.
And they had frozen your 2 million. Why did you deposit 6 million again?
If I open up to
Meanwhile, kwenye akaunti kuna shilingi 7,000 hiyo ya Equity. Thank you. 7,000, 7K. Sio 6.5. Twende nalo. Ehe.
you utanilaumu.
Yeah, please open up.
I did a business, a betting company,
Oh, ulifanya business na betting company, eh?
wakaniwekea pesa.
Eh?
Nikafanya business
Mhm.
a Dubai company
Eh?
with a very top most gifter here, akaniwekea
Hapo sasa majirani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sasa basi, ukisikia anazungumzia kwamba a big company ambayo ni ya Dubai, hapo anamzungumzia Rosso, na akasema kwamba eti ni big gifter ambaye pia anajulikana hapa kwa mtandao. Guys, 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 kwa sababu Rosso ana ile kitu ambayo iliwahi kutokea ya kuzungumziwa mambo ya fraud na vitu vingine. So huu mzigo Mwiti amemuuliza maswali vizuri sana, then Peter Kioi anatafuta escape ya kukimbia hayo maswali, anataka kuyarusha moja kwa moja kwa nani? Kwa Rosso. Sikiliza kwa umakini, then nitakwambia nilichojibiwa. Mwiti, leo umenifurahisha sana, wewe umesoma na ukweli. Nyinyi wote sima, hakuna adui yangu hapo, but naanga anyway, sina haja ya kuongea sana. Ehe, Peter zungumza.
betting company,
Oh, ulifanya business na betting company, eh?
wakaniwekea pesa.
Eh?
Nikafanya business
Mhm.
a Dubai company
Eh?
with a very top most gifter here, akaniwekea pesa.
Wakasema that person
Yeah.
ameniwekea pesa from another source which is not trusted. Kwa
Hapana. Mwache hizo mambo za kuharibiana majina. Inawezekana Rosso tuna shida naye, alitukosea tukamkanyaga na maisha mengine yakaenda. But trust me, usimuingize, acha kumuingiza Rosso kwenye huo ujinga. Rosso amesema hajawahi kukutumia pesa hata siku moja. Rosso anafunguka kuniambia pesa ambayo alikutumia ilikuwa ni pesa ya kwenda kumlipia Kondeleman. Kipindi Kondeleman alikuwa anaishi getoni na kumpeleka sehemu nzuri ya kuishi. Alikutumia wewe pesa na sio yeye direct, alitumia Shiro, sio kwa nani yake. Unanielewa? Tuache kuharibi, tusimharibie huyu jamaa jina. Tayari ana uzuri wake na ubaya wake. Tuache kumuingiza ambapo hahusiki. Mwiti ameuliza maswali, ulitakia kuingia moja kwa moja ujibu, lakini sio kusema kwamba eti ni kwa kampuni ambayo iko Dubai ilituma pesa na huyo alituma pesa ni gifta mkubwa ambaye anajulikana hapa, mwisho wa siku ukamtaja jina. So Rosso anakuwa mbuzi wa kafara hapa, yani mnamfanya kwamba madhambi yote tutambebesha yeye. Hapana, amesema baba lao kipenzi cha watu sihusiki, mtanibebesha mizigo yote, lakini sijawahi kumpatia Peter pesa. Na mwisho wa kumpatia Peter pesa ilikuwa nimpatie 30K, na hiyo 30K ni vitu vya Kondeleman vilifungiwa ndani ya nyumba, lakini alivyozidi kunipush na kuniomba pesa nikaziwia hiyo kitu, kwa sababu nimeona watu ambao nafanya nao kazi si waaminifu, nikaamua kuachana nayo. So hakuna pesa ambayo ilitoka kwa company ya Dubai kwenda kwa Peter Kioi, kwa sababu hakuna biashara ambayo walikuwa wanafanya between wao na yeye. Rosso amekataa katukatu. Anyway, Mwiti, endelea tuwasikilize.
nini walinifungia after that?
See, maybe kama wana suspect, the only way wanaweza freeze your account it's either whether kama umenini, kama umekuwa na illegal activities ama iziko wako suspicious na zile vitu unafanya, ama kama wako suspected na fraud, ni fraud.
Okay. Let me surprise you, Mwiti.
Yeah.
Your gifter
Yeah.
amesuspectiwa.
No, Peter Kioi, mimi nataka kuuliza swali. No.
Sitakuambia jina, so nyamaza.
Unaweza tuletea evidence that Equity has frozen your accounts.
Not that they have not, not that I don't have the evidence.
Yeah, kuna evidence that Equity has frozen your account. Wana watch.
Na hapa hapa huyo demu ambaye nimemtafuta, majirani kutafuta chai si kawaida. Katika kutafuta chai na kwa wahusika wenyewe, hawa watu wa Equity wanasema kwamba ikiwa kuna tatizo la aina yoyote la kibank, kuna sheria, kuna sehemu ya kwenda kufanyia haya mambo na sio kuharibu mambo kwa mitandao, huku hakuna evidence ya aina yoyote ambayo inaletwa. Narudia tena, kwa mujibu wa huyu demu ambao nimezungumza naye, ananieleza kwamba ndio maana kuna malawyers, kuna court na sehemu nyingine tofauti. Haiwezekani ukaja ukaharibu biashara ya watu na hauna evidence ya aina yoyote. Wewe sio mfanyabiashara kwamba unauza madhahabu na madini na vitu vingine yani. Meanwhile kwenye account kuna 7K. Sasa basi vitu vingine huwa tunajikokotea wenyewe, tunajivutia wenyewe. Huu mdomo unaumba majirani, na uwezo wa kuja nikazungumza kitu hapa, at end of the day kikanipasua makende, nakufa huku mnajicheka, nakufa mnacheka. Nimekiongea kwa utani, lakini kinanipeleka kuniharibia maisha yangu yote. Sasa hawa watu wa Equity hawa naona wamefungasha vizuri. Wanawake wamevaa chupi, wanaume wamevaa boxer, wanajiandaa kupeleka mtu huko mahakamani, kotini, kwa Kiswahili ni mahakamani. Sasa basi, kwa account meanwhile kuna 7K. Rosso hahusiki na chochote kwenye hili jambo. Rosso hana company ambayo itatransfer pesa kutoka Dubai kwenda nchini Kenya, kwa sababu hakuwa na biashara ya aina yoyote Na Peter Kioi, yeye anakuambia mwisho wa kutuma pesa ilikuwa ni pesa ya Kondele Man asaidiwe, na ilikuwa ni pesa kidogo tu, hata ifike 100K haifiki. So aachwe kuharibiwa jina. Hayo ni maneno yake. Endelea. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
You cannot say ati ni Equity nini.
Haya, fanya hivi. Mwiti, fanya hivi.
Yeah.
I want to tell Equity Loitoktok branch, the manager,
Yeah, who's the manager?
tell the manager Equity branch Loitoktok. Si nimesema branch?
Yeah, who's the manager?
Nimesema sikiza au
Okay. No, but who's the manager? Iko wapi evidence that umekuwa nini, your accounts have been frozen? Then tutajua, we will know how to proceed to kutetee wafungue.
Tapuru guys.
Tuseme haufanyangi illegal activities ama tuseme ni hivi na hivi. Show us the evidence that these accounts have been frozen.
Can I post? Can
Ndio hii pesa zangu ziko hapa.
I end this live and post everything?
Actually, that is what we should be doing. Huwezi kuja kunatuambia tu story, ni hearsay. Ni hearsay.
Sawa.
Huwezi kuja unatuambia tu Equity iko hivi na Equity iko hivi.
Can I end the live? Can I end the live and I post everything?
Yeah, please do. Tuoneshe venye na account yangu imekuwa frozen with this amount of money. Tuoneshe nilitransact na Betika ama nikatransact na King Rosso akanitumia hii pesa na ndio hizi pesa zangu zimenini. Otherwise mimi Peter Kioi, mimi sioni hii story yako ikiadd up.
Oh, ni uongo.
I'm sorry to say, but it is me. It is me, not everybody here, but it is me. It doesn't add up kwa sababu mimi nimekaa hii TikTok for too long na Peter Kioi amekuwa na the same issue again before. Akisema ati Equity imefreeze 2 million. Why did he go back to Equity again? Why did he go back to Equity again to deposit there when they had frozen 2 million before?
No, Mwiti, nyamaza. Nyamaza, Mwiti.
Yeah.
Woto woto, stop. Stop kidogo. Majirani, inasemekana tena hiyo ni njia ambayo iliwahi kutumika. Ewe Mungu, nife tu na ukweli wangu. Najua vita zitatokea, lakini I don't care. Si ndio? I don't care. Twende nalo. Nifunguke, si ndio? Mungu nifunguke. Nifunguke tu, kwani ni kesho? Wewe ndo kila kitu Mungu. Bila wao hawa, twende nalo. Ngoja nifunguke. Inasemekana kwamba majirani, eti yule mwanamke wa Dubai ambaye anajulikana alikuwa mpenzi wake pia, ili 100K, no 400K iweze kumtoka, aliambiwa maneno matamu yafuatayo: akaunti yangu ya benki imefungiwa, ina pesa nyingi, samahani, naomba uweze kuniazima 400K, baada ya hapo nitakurejeshea. Anaitwa Becky Maina. Is it Becky Maina? Ule demu wa Dubai ambao pesa yake ilienda. Andikeni. Anaitwa nani? Mwenye mashavu alichukua 400K akale ubalozi. Maana ya ubalozi na maanisha embassy. Visa yake ilivyokuwa haijatoka na ameshauza kila kitu. Si ndio kipindi ambacho alihama na kuhamia kwa mwanamke ambaye yuko naye? Sasa basi, mambo yalikuwa ni mengi na rent ilikuwa ni ngumu. How come mtu awe na 6.5 millions, at end of the day rent ishindikane, ahamie kwa mwanamke? Nikamwambia hiyo sio shida, mapenzi ni kuridhiana. Akanambia hapana, fuatilia hii kitu, mimi ni rafiki yake wa karibu, unanijua na usinitaje, kwa heri. Endelea kuongea sasa.
The first time ilienda na unajua ilikuwa because ya mashamba za Loitoktok.
Yeah. Yeah. No, nini rumors zilikuwa zinasema kitambo the first 2 million zilikuwa zinasema that ulitoroka Loitoktok na ulikuwanga treasurer wa Masai, unajua zile kikundi za Masai cooperative, ukatoroka na pesa yao. Fununu za kwanza zilisema ulitoroka na pesa za Loitoktok na walikuwa wanakufuata mpaka wa leo hauishi na amani. Unaweza pandisha jano hapa. Unaweza pandisha jano hapa. Fununu za kwanza zilisema ulitoroka na pesa za Wamasai huko Loitoktok na walikuwa wanakufuata mpaka mwenyewe uko unaishi place moja.
Peter Kioi, au uko unaishi place moja, ulikuwa unahama kutoka Kitengela unaenda Juja, unahama Thika, uko unaweza kaa place moja, ukisema madisi yao wanakutafuta. Unaweza pandisha Janet nani, unaweza pandisha nani, unaweza pandisha Janet Maingi hapa. She can
Mumesikia? Umesikia Janet anatajwa hapa? Ndo kile ambacho Janet kutoa pesa zake 400K, pia aliambiwa kwamba kuna pesa ambayo iko bank imefungiwa. So baby, I need you. This is your time. Please borrow me 400. Nitakurejeshea. Hiyo pesa ilienda kama Yesu alivyoenda hajarudi. Mungu aweze kutupa mwisho mwema. Mpaka leo Janet Maingi anachoma mahindi Dubai.
tell you word by word whatever what was happening before. Ndo wafreeze ile ya kwanza, ndo uanze kulia usema amekufrizia.
Nyama, Mwiti,
Yeah.
who is the first TikToker to know when I bought my car?
No, Peter Kioi, mimi sikiza, mimi whether you bought your car or not, that is not an issue about
Umesikia Mwiti anavoruka mpasuka macho, anavoingizwa narrative ya kununua gari, anasema huo umenunua hujanunua haiko. Yani sijui mnaelewa. We Mwiti, hemu kunywa soda kidogo, hemu kunywa soda, wakupe na vitumbua kama na chapati zipo wakupe, nyama choma pia wakupe. Na nimejitolea kukupeleka Taki wakufanyie surgery vizuri ya hiyo sehemu ambapo ulipasuka na macho, tuweze kukufanyia sleepies, yani hiyo alama iondoke. Leo umenifurahisha sana, si kwamba umenifurahisha kwa kuwa eti ulikuwa unaongea ukweli, na mimi napendaga ukweli siku zote. Nataka kugharamia matibabu yako yote, nitafute. Chukua mic.
what can happen kwa Equity.
Nauliza, who was the first?
Kubuy gari, it doesn't I affect anything that unaongelea kwamba ya Equity.
Nyamaza, Mwiti, nyamaza.
Yeah.
When nikitoka Loitoktok, who was the first person I met Cow?
Mimi ndo nilikukujia na Wange. Mimi ndo nilikukujia na Wange, Peter Kioi. Yeah. The first time ulitoka Oloitoktok, ukitoroka, ulikuwa unatoroka ukinidanganya wewe ni DCI, mpaka ukaniwekea makaratasi na file, ukiniambia tu kuna
Mwiti, nyamaza.
Hicho ni kicheko cha Dubai majirani. Emrudi.
the first 2 million zilikuwa zinasema that ulitoroka Loitoktok na ulikuwanga nini, ulikuwanga treasurer wa Masai, unajua zile kikundi za Masai cooperative,
Ehe. Eh. Eh.
ukatoroka na pesa yao. Fununu za kwanza zilisema ulitoroka na pesa za Loitoktok na walikuwa wanakufuata mpaka wa leo hauishi na amani.
Ehe.
Unaweza pandisha Jano hapa, unaweza pandisha Jano hapa.
Ehe.
Fununu za kwanza zilisema ulitoroka na pesa za Wamasai huko Loitoktok na walikuwa wanakufuata mpaka mwenyewe uko unaishi place moja, Peter Kioi, au uko unaishi place moja, ulikuwa unahama kutoka Kitengela unaenda Juja, unahama Thika, uko unaweza kaa place moja, ukisema madisi yao wanakutafuta. Unaweza pandisha Janet nani, unaweza pandisha nani, unaweza pandisha Janet Maingi hapa. She can tell you word by word whatever what was happening before.
Mhm.
Ndo wafreeze ile ya kwanza, ndo uanze kulia usema amekufrizia.
Ehe. Funguka sasa.
Nyama, Mwiti,
Yeah.
Nimerudisha nyuma kidogo.
who is the first TikToker to know when I bought my car?
No, Peter Kioi, mimi sikiza, mimi whether you bought your car or not, that is not an issue about can happen kwa Equity.
Nauliza, who was the first?
Kubuy gari, it doesn't I affect anything that unaongelea kwamba ya Equity.
Nyamaza, Mwiti, nyamaza.
Yeah.
When nikitoka Loitoktok, who was the first person I met Cow?
Mimi ndo nilikukujia na Wange. Mimi ndo nilikukujia na Wange, Peter Kioi. Yeah. The first time ulitoka Oloitoktok, ukitoroka, ulikuwa unatoroka ukinidanganya wewe ni DCI, mpaka ukaniwekea makaratasi na file, ukiniambia tu kuna kesi.
Mwiti, nyamaza. What do I father?
Ukiniambia tu kuna kesi, Peter Kioi, mbona ulinidanganya wewe ni DCI?
Unakumbuka ukini video call ukiniambia wewe ni DCI Peter Kioi.
Apart from
You told me you are DCI, ati sijui uko na kesi Mombasa.
TikTok, Mwiti, apart from TikTok, who am I?
Apart from
TikTok, who am I?
No, maybe the first time I met you, Peter Kioi, we used to video call a lot.
No, apart from, nijibu swali sahi. Apart from TikTok, who am I?
Yeah. No, mimi the first sasa nataka kujibu. The first time ulini video call, Peter Kioi, it was like 3 years ago.
Jibu sahi. Jibu swali yangu.
See, allow me to answer.
Jibu no, achana na apart jibu swali yangu.
Allow me to answer.
Apart from TikTok, who am I
Mbona mmeruka kitu ya DCI why? Mbona Mwiti anazungumzia DCI mnairuka? Kumbe Mwiti uliitishwa kipindi hapo Mwiti amepigwa ngumi na chupa kapasuliwa na Owange. Inasemekana majirani, ndugu yetu Peter Kioi alikuja kama gari ya moshi akamwambia Abujubuju, usijali, mimi niko kwa ajili yako hapa, mimi ni DCI, nitakusaidia na hii kesi na Owange tutampeleka Kamiti. Ndugu yetu Peter Kioi akachukua kalamu nyekundu na nyeusi na kitabu chake cha Black DCI ndani ya nyumba, akaanza kumhoji Mwiti, ilikuwaje kuwaje, ilikuwaje kuwaje. Mwiti akafunguka majirani, Mwiti alifunguka, akafunguka yote akijua anaongea na DCI. Lakini mwisho wa siku majirani, Mwiti alipoishia aliishiwa kulia, alishiwa kulia na lia pole.
Nalia, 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 nalia.
Asante sana, hakuna kulia, mwembe ni ule ule. Endelea Mwiti.
right now?
Right now, I don't know who you are right now.
Thank you. Listen, Mwiti.
I don't know what you do. But Peter Kioi, the first time I met you, the first time ulikuwa unaniambia wewe ni DCI.
Wait, listen, listen, listen to me.
Ukitoroka Loitoktok.
Let me tell you something.
Yeah.
And this is the final, eh?
Yeah.
You told me to post Equity Bank,
Yeah.
my bank statements,
Yes.
my deposits.
Yeah. Tujue tutakutetea.
Power. You can
Tupostie tujue how we will proceed kukutetea. Otherwise unatuambia tu Equity wamefreeze, wamefreeze. Where is the evidence that wamefreeze?
but they were here.
Wamefreeze your ID. Because this is the second time in like 3 years unasema the same thing. The first time ulisema, the second time ulisema.
I am telling you, Mwiti, because, okay, Mwiti, I'm telling you this because, do you know why I'm telling you this?
Yeah.
Because you are the people I trust, right?
Yes.
Because if I don't speak, they will never speak for me.
Okay, and I mean, acha nikuulize Peter, because there is no bank. Same, acha nikwambie, maybe conmen wanaweza nini nini, but there is no bank that can freeze your account.
Wanasema, maybe you don't know yourself. Wananiambia they are doing it because of KRA and fraud activism.
KRA where? KRA vipi? KRA haihusiani na bank. Bank ni mambo ya fraud. Majirani, KRA na bank wapi na wapi? Hakuna pesa ambazo chafu zimeingia. Hakuna pesa. Hakuna pesa. Hakuna pesa. Hakuna pesa ambazo zimetoka wapi? Inaitwaje ile kitu ambayo tunaibiwaga nayo? Ule mchezo, kuna ile kitu tunaibiwaga nayo online. Zile pesa za kina Yang si Yang nini? Inaitwa nini? Inaitwa nini majirani? Hii Young Prince si anafanyaga online. Sio wash wash au nani? Bitcoins. Sio bitcoins, forex, yes. Sio mambo ya forex ambayo tuna mtu ataibiwa pesa afu nani waifunge. Sasa KRA where? KRA which? Which KRA? Inaingia wapi hapa? Banki ni mambo ya wash wash na vitu vingine. KRA wanafuatilia kampuni uliokuwa nayo, kama haujalipa tax, kuna vitu vingine havieleweki, ndio watakuja.
But wako tofauti na bank. Sasa hizi ni vitu gani labda majirani hata mimi jamaa.
And why is that watu wananiwekea do hapa?
Okay, which fraud activities did you involve yourself in? That is what you should be telling us.
They told me that the person that has sent me money is a fraud and I'm not the one.
Okay, which person
Jamani, anamsingizia Rosso. Hii ni uongo. Eti pesa ambayo inasababisha KRA inaingia, eti ni pesa ambayo ilitoka kwa Rosso kuingia kwake. Majirani, mimi kama kipenzi cha watu nimezungumza na Rosso mwenyewe, ni uongo, uongo mtupu. Na evidence, naongea kitu ambacho nina evidence nacho. Rosso anasemewa uongo kabisa. Rosso hajawahi kutoa pesa Dubai atume huko. Na ndio maana hata kipindi kile anavyonipa mfano mwenyewe akinieleza, ananiambia kwamba Bosskhan, ningelikuwa kutuma pesa hata Germany ningetuma direct, but nilitaka mwenye pesa azifuate mwenyewe. So waache kuniharibia jina. Inawezekana mimi sio mwema kwa kila mtu, but itoshe kuniharibia jina. Sasa ina maana hapa Rosso ndo anakuwa mbuzi wa kafara inavyosemekana. Ehe, endelea.
sent you money?
Ona kaka na kanialika sana.
The first person
Yeah.
Kasha kaona.
anaitwa Aniz.
Eti play evidence.
Nani huyo?
Aniz na King Rosso wamenitumia do na zote zikafuraziwa.
Anis ni nani?
Is my gifter.
Yeah, na King Rosso zikafriziwa. Why? Mimi natumiwanga pesa mara mingi sana Peter Kioi. Peter Kioi, mimi sioni historia yako ikiada. Tuambie, acha nikwambie, funguka.
Nyamaza.
Okay, client, funguka.
Nyamaza.
Uko na mashida, uko na shida ya pesa. Uko na shida ya pesa, funguka client.
Mimi sina shida ya pesa because nimewapita kwa bank.
Badala ya kuja kutuambia stories za KRA, sijui ya clearing yangu, bank yangu uko na shida ya pesa tukuchangie.
Haya, wewe mwiti nyamaza. Nyamaza. Mimi sina haja.
Funguka my client. I am your lawyer, Peter Kioi, I'm protecting you right now.
Sasa Mwiti hapo sasa ndo amegundua sasa mchezo unavyoenda. Hii ilikuwa hii sasa, hii mambo ya leo ilikuwa ni kizungu manipulative. Ili sasa watu wajitokeze, oh pole, namna gani, cheki M-Pesa hiyo nimekutumia, sasa hivi sina pesa ya kutumia, pesa zangu zimetumwa, basi 100K ndio hiyo hapo, jisaidie. Sasa Mwiti sasa anaharibu. Mwiti ameharibu pale aliposema uko na shida tukuchangie. Unaelewa? Ariko Sarafi uzagoma winjira usohoka nta kuntu wakohereza na Lion umenye nkurebe neza. Uzajya winjira usohoka winjira usohoka bimeze bite? Haya, nilikuwa namwambia huyo mwingine huyo. Sasa umesikia? Kwa hiyo Mwiti hapo sasa ndo ameharibu kila kitu. Na ndio maana
Ndio,
Sababu whatever you are doing, you are defaming Equity Bank. And if they find this, na history iko uongo Peter Kioi, they can sue you. I'm trying to protect you like a friend.
let them sue me today. Mwiti nyamaza. I am real.
Yeah.
Umesema hadi sue.
Yeah. They can sue you.
Let them sue me kumanyokwa.
They can sue you for nini because you are defaming them. I'm trying to nini. I'm trying to protect you as a friend.
No, let them sue me today. Let them sue me now.
Nikuulize.
I am live.
No,
Let them sue me back.
acha kujipiga kifua, acha kujipiga Peter Kioi, unajua ni muoga, ukishikwa na polisi hapa utajikojolea.
Wanisue bana.
Wewe ukishikwa upelekwe kotini dakika 2 unakaa kama umekuku imenyeshewa.
Oh, motherfucker. Mwiti, nyamaza.
Acha kujipiga kifua. Bako unapiga kifua kwa nini? Kwa kamera.
Mwiti nyamaza ama
Kwa kamera unajua hata mimi nakuanga hivyo, lakini mimi ni muoga deep down.
nyamaza.
Pia mimi najipigaga kifua kama wewe, lakini niko muoga deep down.
Nyamaza. Mwiti nyamaza ama nikumute kumanyoka ama nikushikisha, unataka nini?
Yeah, usinishukishe, mimi najaribu kukutetea. I'm your lawyer.
Haya, nikuulize.
Uzuri,
Wewe unaweza niambia nini na I pay your bills?
ngoja niongee na mtu hapa. Uzuri naongea lugha nyingi which is good. None se wabanje banza ukora ikintu se nkuzamure. Nta iyo ntari irihe ariko urabona iyo level ufite ariko wowe. Turi mu cyayi.
Will you pay whose bills, Peter Kioi?
Kuna siku moja umenilipia bill?
Peter, no, mimi ukinipeleka out, ukidecide kunilipia bill, doesn't mean that you pay my bill. Am I Kate to you?
Akuuliza. Haya.
Am I your wife?
No, you are someone else's wife.
No, am I your wife? Unanilipia bill kama nani?
But you are someone else's wife.
But you pay my bills. As who?
Wewe umekuwa wife wa mtu.
Do you pay my rent? Do you unalipanga rent yangu? Do you fuel that car that I bought?
Jamani, nimeanza kutusiwa tena. Nimeanza kutusiwa. Amenitusi huyu hapa.
Hii dunia ina mambo. Ama kweli ukijizoeza mbwa utaingia naye msikitini. Hii ni nini tena hii? Yaani kukua kind, kuwa mwema kwako unanitusi tena. Yaani najaribu kujitahidi kuongea lugha yako na kuwa mwema kwako afu unanitusi tena. Unanitusi na vitamini D hauna na vitamini C hauna. Haya mimi wala mimi sikutusi na kuangalia tu. Ngoja ni focus. Focus.
Unacheni fulia hiyo gari.
But your rent and your nyamaza, your nyamaza, your rent and your bills
What do you mean you pay my bill? Am I Kate? Juu unanipeleka kukunywa pombe unaanisha unanilipia bills wewe Masai.
is less kama nakulipia kama 20,000
Unasikia? Juu ulinipeleka nikakunywa pombe na nikakula nyama. Mimi sikukwambia unipeleke nikakunywe pombe na uninunulie nyama.
si mara moja, alafu mbona unasema sina pesa na nakulipia?
Yeah, don't say hizo ni bills. Don't tell me ati nanilipiaga bills. What do you mean?
Is that not bill?
What the hell?
Is that not bill? Is that not bill?
What the hell?
Is that not?
Wafaransa wanasema I know you can speak even French. Aurait pas les imbéciles par au silence. Thank you.
Unanilipiaga bills. Peter Kioi unanilipia bills.
No, listen, because wewe sijui nikuite Kate ama nikuite whatever.
Ya, wewe sema unataka pesa ya kuripea gari. Tell us ni pesa ngapi? Nianze mimi mchango saa hii.
Bro, I am complaining about
Tuanze tutoa ndugu pesa ya kuripea gari yenye ulikuwa Takuru ni pesa ngapi?
I am complaining about no, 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 no.
Wacha stori za KRA na Equity, stori za jaba unatupea. Acha stori za jaba na hujalewa, uko sober by the way. You are very very sober. Acha na stori za jaba ati Loitoktok amefreeze account nini? Pesa ya kulipia gari ni how much? Walikwambia ni pesa ngapi? What the hell?
Hapo mambo yaliendelea kuchemka na kuchemka mambo.
Pesa ngapi garage?
What insurance do I have?
Yeah, uache depression. Hakuna pesa zimefreeziwa.
What insurance? What insurance do I have?
Okay, maybe unataka, maybe uko na depression kwa sababu of course insurance maybe haikulipi pesa yote, ama maybe uko na stories za do yako. Ni nini nakusumbua? Hujalipa rent. Tell us what is the problem.
Nyamaza nikueleze. Acha nikumute kidogo.
Straight to the point.
Nyamaza.
Yeah.
Acha sasa nikumute kidogo. When you have a comprehensive
We Mwiti ni mwanaharamu wewe. Mwiti mbona unaumiza sana? Wewe mbona unagusa papa? Wewe Mwiti wewe. Mwiti. Mwiti.
insurance, you are paid, fully paid. Your car can be fully paid. When you have a comprehensive insurance, your car can be fully paid. I'm not complaining about a car. I am complaining about money. There's a difference. And when you have filed and already have reported to your insurance company, the insurance company will send someone to do what? They will come and they will check the car and they will take everything from the car and they will check it. Then they go back, have their reports. And then they go back after evaluating the car, they will pay. I am talking about money, not a car.
And I am telling you, Peter Kioi, there is no money that is frozen. Hiyo ni jaba. Tell us what is going on with your life. Just tell us. Tell us what is going on with your life. Wacha kutuambia story ya frozen money.
No.
There is no frozen money, Peter Kioi. From the word go, I am telling you, there is no. Guys, by the 5K people watching, there is no frozen money. Guys, I have known Peter for like 4 years now, and I'm telling you, there is no frozen money.
Okay.
I'm 100% sure when I'm saying this. There is no frozen money. Tell us what is the problem. Tell us. Kate amekataa kunifanyia hivi. Tuambie, what is your problem? Go straight to the point.
No, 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 no. Don't put Kate here.
Yeah.
Kate is not even aware of anything.
Okay, basi tell us what is happening to your life. Mimi niko ready. You have been my friend. I'm ready to help you. Tell us what is going on with your life.
The only way you can help me is you have told me to post everything, then I'm posting.
Yeah. Yeah.
Is that okay with you?
Peter Kioi, there is no, trust me, Peter Kioi, you are very clever. I know you are one very clever human being, Peter Kioi. You are one. There is no way, Peter Kioi, ulifroziwa 2 million before. Then you can deposit 6 million in the same Equity Bank. Peter Kioi, this is a lie.
Hata mtu uelewi, hata bado mtu uelewi, hata bado mtu uelewi.
Yeah.
Will you come to me?
Yeah. No, mimi nakwambia hata sasa hujalewa Peter, hata sasa hujalewa, acha kujifanya umelewa.
Okay.
Haujalewa, Peter.
Ni lini nimefurahiwa 2 million? Hebu niambie.
Ulifriziwa 2 million juu ulitoroka na pesa ya wa Masai, ya wafuga, ya wa shamba, ya wenye shamba wenye nini. Ulikuanga secretary wa tuseme kama chama ya Wamasai huko hivyo Loitoktok. Mara ya kwanza kukukujia, mimi ndo nilikukujia na Wange. It is me, Peter Kioi. Hata kwanza ulitoroka hata bila hata kuchukua vitu zako kwa nyumba.
Oto oto, kicheko cha Dubai.
Ulikuwa unafuatwa na Wamasai wanataka kwa shingo yako left, right and center. Peter Kioi, do not, hatujasahau TikTok is very very fresh.
Nani alifreeze?
No, we never forget.
Nani alifreeze?
Ilikuwanga pesa ya sako ulitoroka nayo.
Nani alifreeze?
Yeah.
Nani alifreeze mara moja?
Ni Wamasai walienda kucomplain Loitoktok. That is why your money the first time ilikuwa frozen. And even Janet can testify to that. Ulikuwanga very uncomfortable. The first year ulikuwa huku hivi nini? Ulikuwa huku hivi huku Nairobi.
Okay, sawa. Mwiti, can I up
You are very uncomfortable. Huwezi uko unataka hata kukaa place moja.
Mwiti, if you think I need money, can I up my manager here? My manager who manages me.
Okay, please up your manager. We need to ask questions.
Sawa. Nyamaza because nimeona amejoin, eh? He manages every business, ndio huyo hapo.
Huyu ni manager. Hey, hey. Huyu ndo manager.
Majirani.
Van Kips ndo manager. Huyu best yangu ndo manager.
Oh, muulize ndio huyo.
Van Kips, umekuwa manager lini?
Mwite.
Van Skip, umekuwa manager lini? Sema wewe gari yako ndo ilipata accident huko Rivi. Unaitwa aje huko hivyo Nakuru? Umekuwa unaitwa aje huko hivyo Nakuru? Umekuwa unaitwa aje huko hivyo Nakuru? Umekuwa manager lini, Van Kips? Van Kips, hebu nichekeshe, nichekeshe.
Hebu muulize.
Hebu acha ni mute. Ni mute, ni mute nicheke tafadhali. Nataka kucheka kama nime mute. Nataka kucheka mkinisikia. Ndio
Majirani, tap tap the screen. Tuna hang.
msione kama mimi ni wazimu. Hebu sema hiyo story. Tupe jaba.
Wewe Mwiti, mbona una mute basi?
Yeah.
Huyo ndo huyo hapo comment section. Huyo ndo ameitwa manager Van K.
Mr. Manager, I am one. Nataka utueleze the story, the events. Tell us what transpired. Tell us the events. What happened, manager, Mr. Manager? I did not know Van Kips is a manager nowadays.
Hello?
Hey, hey. Van Kips, umekuwa manager lini? Hey, hey. You manage Peter Kioi's accounts, bank accounts. Hey, hey.
Unajua Mwiti umejua tu juzi.
Okay, tuambie sasa, tupe story.
Kidogo kuna mtu ananipigia.
Tupe story, Van Kips.
Mtu nyamaza kuongelesha ama
Haya, haya, ongea, ongea. Kuna mtu alikuwa ananipigia hapa.
Haya, nakuuliza, tupe story. What happened?
Okay, Mwiti. Kidogo kidogo tu.
Kwani manager kuna clients wengi aje? Hey, wanampigia, ana manage
Majirani, amkeni, amkeni, kumekucha majirani, mambo ni mengi TikTok, mambo ni mengi, tunaenda nalo kila kukicha, ni afadhali ya jana.
wengi.
utanyamaza ama nikushukishe wataka.
Huyu manager, huyu ngoja, ngoja dakika moja. Mimi huyu Van Kips namjua, usinishukishe, acha nikwambie.
I have muted both of you.
Thank you.
Listen, Mwiti, you're joking with me.
Thank you.
Wewe usiniongelesha vibaya. I cannot complain about a which I don't have to do it.
But you know I love you, Peter Kioi.
You know I love you. But hii ni jaba.
Love nini
No, you know you're my friend. You are my friend. Hakuna mtu ananijua hapa kushinda mtu. Wewe mpaka nilikupeleka, si nilikupeleka kwa ile club ya mashoga huko hivyo utao.
Na nikaona
Unakumbuka tukipelekwa na Owange huko, tukirombosewa huko na wanaume, alafu ukaniekelea. Hakuna mtu ananijua kunini. Unakumbuka tukipelekwa na Owange kwa ile klabu huko hivyo ukajifanya umelala tunanichungulia.
nyamaza.
Alafu ule mwanaume akaanza kukurombosea. Unakumbuka?
Nyamaza. Sikiza Mwiti, niliona ukikiliwa matako.
No, nakuuliza, unakumbuka ule mwanaume akikurombosea ukajifanya umelala chini?
I cannot do that.
Najua you are a very clever man. You are a very clever man.
I cannot do that. You know I cannot do that. You know I cannot do that. I don't do that.
Funguka, funguka tu nani client.
Yo,
You know I cannot do that. Siwezi kula mwanaume, siwezi kuliwa na mwanaume.
yo.
But
Na hapo Mwiti amemutiwa baada ya kufunguka siri nzito. Mwiti, rudia hiyo siri.
na nikaona
Unakumbuka tukipelekwa na Owange huko, tukirombosewa huko na wanaume, alafu
you're joking with me.
Ooh, thank you. Thank you so much.
What is it? I cannot complain about a bank which I don't have truth with.
Rudia hapo.
but you know I love you, Peter Kioi.
So,
You know I love you. But hii ni jaba.
love nini
No, you know you're my friend. You are my friend. Hakuna mtu ananijua hapa kushinda mtu. Wewe mpaka nilikupeleka, si nilikupeleka kwa ile club ya mashoga huko hivyo utao.
na nikaona
Unakumbuka tukipelekwa na Owange huko, tukirombosewa huko na wanaume, alafu ukaniekelea. Hakuna mtu ananijua kunini. Unakumbuka tukipelekwa na Owange kwa ile klabu huko hivyo ukajifanya umelala tunanichungulia.
nyamaza.
Alafu ule mwanaume akaanza kukurombosea. Unakumbuka?
Nyamaza. Sikiza Mwiti, niliona ukikiliwa matako.
No, nakuuliza, unakumbuka ule mwanaume akikurombosea ukajifanya umelala chini?
I cannot do that.
Najua you are a very clever man. You are a very clever man.
I cannot do that. You know I cannot do that. You know I cannot do that. I don't do that.
Funguka, funguka tu nani client.
Abuju buju, my darling, my sweetheart, my carpet, yeah, my fish fish, my blue band, my barafu wa moyo. Asante sana, ubarikiwe sana. We, mambo ni mengi.
You know I cannot do that.
We,
Siwezi kula mwanaume, siwezi kuliwa na mwanaume. But wewe juu unakuliwa na mwanaume does not guarantee you as my friend to talk to me like that. Because I saw you.
Koma, koma, mimi sijawahi kuliwa.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Mimi sijawahi ushani
Ah, nyamaza. I saw you kissing Jude
Mwiti ameanza kumutiwa, anamutiwa asiongee, mambo ni mengi. But as long as masikio na macho ya kumanina yanasikia kila kitu na akili ya kumanina inafanya kazi. Haina shida. Chai tuko kwa ajili ya kunywa chai.
Magambo.
wewe kuja unifungue, kuja uingize vidole, kuja uingize vidole. Uko wapi nikulete? Uingize vidole, ukitoshea ni sawa.
Ah,
Kuja uingize.
tunyamaze. Nyamaza, nyamaza. I told you.
Kuja uingize vidole, niko ready leo kwa live.
Ah, wacha hivi vidole moja.
Kwa live mbele ya watu. Pesa ngapi garage?
What insurance do I have?
Ya, uache bank si kibanda, mnakuja tu kudini kusema ati pesa zenyu zilifriziwa.
Mama,
Ai, Peter Kioi. Just kwa
Ukimaliza niambie niongee.
pardon?
Ukimaliza niambie niongee.
Yeah, Juda, acha nikuambie Peter Kioi, you and me clearly know that this is a lie. Acha kudanganya. Na to make matters worse, you are even crying. Na ukijua tu vizuri, it is wrong. Last time ulikuja hapa ukatudanganya ati sijui nani wako ule mtoto wako amededi. Sindula, nilisikia Geoffrey akimuita Sindula. Amededi. Amededi. Na mpaka ukalia machozi. Ukijua tu vizuri Peter Kioi, hakuna Sindula amededi. Hakuna mtoto wenyewe umetoa kwa internet.
Majirani, amkeni, amkeni, kumekucha, mambo ni mengi, masali machache. Ukisikia hivyo ni kicheko cha Dubai.
Nyamaza. That one.
Peter Kioi, you are very clever.
Nyamaza. Mwite. Nikushukisha ama nyamaza.
Yeah. Okay, no, okay, tuongee. We are having a conversation kwa sababu I am your friend.
Hamna kitu moja.
No, acha kunitukana, achana na kuma mamangu, kuma mamangu uko mbali sana.
Haya, hujanyamaza matako kumanyoko.
Acha kunitukana sasa bado matusi bai, kwani pressure imepanda tena?
You stop
Slowly, calm down.
Malaya wewe.
Yeah.
Calm down. Ya mimi ni kweli hapo ni malaya.
But unmute your mic. I told you.
Kushukisha
Unmute that mic and you drop directly.
What?
I told you very well. I was lied to by all that time.
Let's go guys, let's go to 1 million tappers please. Let's go guys, yeah? Twende nalo.
I befriended a woman. I got into terms with the woman. Tukaelewana na tukapatana. Baada ya kupatana, akaniambia kuna mimba yangu. Sikuwa itaka kumuona. Ikafika mahali mtoto ameconverse, ikafika mahali mtoto amekufa, nikawaambia amekufa. And after that sijawahi kumwambia kitu. Nilimtumia pesa yote yenye mlituma na nikampea. Hata juzi alinitext akaniambia, "Oh, Peter K, you are going to do something, I can help you." Sikumjibu, nilinyamaza. Wewe unaniambia kuhusu akaunti zangu. Unaniambia at the first time account yangu kufriziwa 2 million, uliniambia ilikuwa kuhusu deni ama sijui watu wa sacco wa Loitoktok. Do you have one person from the sacco up? Fungua mic sasa.
Peter Kioi, Peter Kioi.
Do you have one person from the sacco?
Peter Kioi, Peter Kioi. Nimekwambia tena mimi ni lawyer. I have said rumors were saying. Unajua Janet alikuja akatuambia Janet mwenye mlikuwanga na yeye. Rumors are saying
Do you have one person? Do you have one?
True.
rumors are saying ulitoroka na pesa za nini?
No. Do you have one person from the sacco?
No, I don't have any person from the circle. I'm saying rumors are saying that ulitoroka na pesa za circle the first time.
Mwitini unaweza toroka na bado useme location yako.
No, but the first Peter Kioi, honestly, the first year you are very uncomfortable in Nairobi. Me and you know that. Haukuwa unakaa the same place, Peter Kioi. Peter Kioi, hata ulikuwa very uncomfortable. It's like people are following you. Hata ndo uende kwa Jano pia. Ndo uende kwa Janet Maingi. You are very very uncomfortable.
Nikuulize swali ama nikushukishe? How many houses do I have in Nairobi?
How many what?
How many houses do I have in Nairobi?
Peter Kioi, mimi hata acha nikwambie, mimi hata sijui penye unaishi. Peter Kioi, since I've started knowing you,
Kicheko cha Dubai. Do you know how many houses I have?
Peter Kioi, I don't know where you stay. We have been meeting.
Nyamaza.
Yeah.
I live in Utawala,
Uh-huh.
Astral.
Uh-huh.
Ukifika Baraka apartment,
No, Peter Kioi, I'm saying in story. I'm talking about story ya 2 years ago, Peter Kioi.
ah, sawa.
I'm not saying about now. Maybe you solved whatever you are going through with those people in the circle.
How many houses? Nikuulize, naweza kuwa nasema location na bado ninaogopa.
No, hapana, the first nakwambia the first year, Peter Kioi, you were very uncomfortable.
Tapuru guys.
Unajua nisikizi bado vizuri.
Ehe.
Nasema the first time ulikuwa unakuja Nairobi ni kama ulikuwa unatoroka watu.
Hebu
Ehe.
Even Janet can testify, akuja aseme hapa hivi.
Hebu nyamaza nikusikize vizuri. Nyamaza na mwitisi ongea.
Yeah. Okay, Peter, kabla uniulize swali. Lakini acha nikuulize Peter Kioi, siku za kwanza kwa nini nikikuvideo call ukiwa Loitoktok kwa ile nyumba yako, kwa nini ulikuwa unanionyesha files ukiniambia wewe ni DCI kwa video call mpaka unanionyesha
We DJ. DJ mimi nalia. Asante woto woto. Continue.
Files. Ati ukiniambia wewe ni DCI.
Ngoja,
Peter Kioi, mpaka nikakuogopa nikidhani wewe ni DCI. Kumbe unanionyesha fake files.
nyamaza tunaniogopanga. Nyamaza Mwiti, nyamaza tunaniogopanga.
Unanionyesha fake files, Peter Kioi. When we used to video call 2 years ago.
Mpaka sasa unaniogopa. Mwiti, if you are sure you can face me, na unimi na uko sure. Why are you always afraid and unaniogopanga kwa nini mpaka jana?
Mimi sikuogopa Peter, we met kwa burial ya Mili.
But mbona unaniogopanga?
Mimi sikuogopi. But kwa nini the first time ulinidanganya clearly knowing you are not a DCI officer?
But I am not okay. Okay, Mwiti, what do I do for a living apart from
I don't know what you do, but you are not a DCI officer. Ukanidanganya tu vile tumekuja TikTok, atumekuja TikTok kama nini.
yeah, no, I am not. Okay. I am not, but how do I get my money?
I don't know how you get your money. I don't know. It's none of my business, Peter.
Okay. Mwiti, nikuulize swali. Kwa nini uniogopa? Hata juzi nikikutoka gari nimekuita mara nne.
No, asikuwa na mimi acha nikuambie mimi the reason why sikuwa toka kwa gari ni juu unajua the reason why, Peter, not because nilikuwa nakuogopa.
Ah, ongea.
Peter Kioi.
Kwa nini
Mwiti hakutoka kwenye gari kwenye matanga. Kwenye jicho la kumaanina linanionyesha Mwiti kutotoka kwenye gari kwenye matanga ya Milimili. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi. Alikuwa amekunywa pombe na hakutaka apigwe picha huku hayuko comfortable. Ndo kitu ambacho Mwiti alinieleza kwamba ndo tatizo ambalo lilisababisha hakupenda kutoka nje kupigwa picha. Na Aidhan amenieleza kwamba yeye huwa mshy, ni mtu ambaye anapenda kuwa shy shy shy. Alitoka mara moja na kurudi. So msitumie kwamba Mwiti ameshindwa kutoka kwa sababu kuna mtu anamwogopa. Hapana.
ukakataa?
Peter Kioi. Peter Kioi. Acha nikwambie kitu moja, Peter Kioi. Peter Kioi.
Kwa nini unakataa? Sijibu hiyo swali ama nikushukishe umbwa.
Sikukata, Peter Kioi, nilishuka kwa hiyo gari na tukaenda kuongea.
Asante.
Yeah, tulishuka kwa hiyo gari na tukatoka tukaenda tukaongea, Peter Kioi. Acha kudanganya ati sikutoka kwa gari. Sikukuogopa, Peter Kioi. Acha kudanganya watu.
Fanya hivi. Umesema sina pesa, ni pesa ndio inasumbua? Sina.
Wewe tuambie ni pesa na kunajonga pesa ikikusumbua penye unakuanga. Tuambie ni pesa inakusumbua.
How much is it?
Hakuna pesa yako imekuwa frozen.
Haya sawa. How much is your lunch? Juu ni pesa inanisumbua.
Mimi sikiza, bibi, watu uniambie lunch ama nini ama nini. Mimi nakwambia, Peter.
How much?
Okay, my lunch is 5000 Kenyan shillings.
Okay.
Yeah. Ala.
Tusengenye kidogo. Inasemekana baada ya hapo, unajua Mwiti huyu amegusa pabaya. Baada ya kugusa pabaya, inasemekana kwamba ile pesa yote ilikuwa imebaki bank, ile 7K, si akachukua 5K akamtumia Mwiti, akala pesa. Na hiyo yote ni kuprove, kutaka kuprove watu wrong, but at the end of the day, if you know, you know. Mambo ni mengi. Yani mimi niwe na shida nijinyime niwape watu wengine, nina wazimu kutaka kuprove kwamba half halfway.
Story ya jaba. Guys, meche niwaambie guys, hakuna account iko frozen. Guys, you can clearly see mpaka hata manager, the so-called manager amechanganyikiwa. Wameanza kukua rude. There is no money that has been frozen. Hakuna
Na inasemekana kwamba eti hiyo 5K ilivyotumwa, Mwiti alivyoipokea, si akapiga Safaricom akairivasi. Kicheko cha Dubai.
pesa yoyote imefriziwa. Guys, I keep telling you I am a lawyer by profession, guys. Guys, mimi I will easily catch you. Mimi brain yangu ni nini sana. Iko na haraka haraka sana, iko na haraka sana. Mimi niko speedy speedy. I can detect. Mimi hata nakuangalia hivi na macho na I can detect.
Haya Mwiti, umesema your lunch is 5,000.
Yeah, my lunch is 5000.
I have sent you 5,000.
Yeah, so achana kutuambia story. Acha kutuambia.
Nyamaza, kwanza confirm nimekutumia 5,000.
Okay, acha niangalie. Kopi simu yangu. Kopi simu yangu ingine nione kama nimetumiwa 5000.
Nimekwambia sema ni pesa nilikumbua, I have sent you 5,000. Eh?
Acha niangalie kama umenitumia 5000.
Angalia tu saa hii tuko.
Lakini kwa nini pesa ilivyoenda, live ilivyoisha, kabla hata haijaisha, pesa ikarudishwa? Sio maneno yangu, ni maneno mengine yalitokea nyuma pazia. Eti pesa ilitumwa na baadaye ikarejeshwa, ikarivasiwa. Sielewi, msiniingize kwenye vita zenu, mtajua wenyewe. Na kunywa chai, mimi chai ni chai. Chai ikija hata ya mama yangu amevua matiti nje hapa, nitakaa hapa nimwambie mama, matiti yako ni makubwa. Ulinionyesha, kwa nini ulinionyesha bila kupaka Blue Band? Hata chai ya mama yangu nitakunywa hapa. Kwa nini pesa ilirivasiwa?
Acha niangalie kama pesa imeingia. 5000 Kenyan shillings. Hapo.
Harakisha.
Dakika moja, dakika moja, give me 1 minute.
Tuko hapa bado.
Yeah, you have sent me 5000 Kenyan shillings.
Nini? Okay.
Tapu, tapu.
My large is 10,000 shillings, 10,000 Kenya shillings. Can you buy?
Why should I buy for you lunch? Ndio nimekwambia unitumie 5000 Kenyan shillings.
Okay.
Nikununulie lunch ya nini? Mimi sijakwambia, mimi sijionyeshi. Nikununulie kama nani?
I've just done the way I've just done
Kwani unanipeanga usiku?
Nyamaza.
Eh.
I've just done the way I always do to you.
Yeah.
Ai.
Okay, Peter Kioi, let me tell you something, Peter Kioi.
That's what I've always been doing for you. I've been coming for you.
Peter Kioi, listen, listen. Peter Kioi,
Nyamaza, Biti,
Eh.
kiza.
nyamaza. Wacha kucheka. Biti, I've been coming for you na kulipia lunch, na kulipia chakula, na kulipia pombe, na kulipia mpaka Uber until
Eh. Eh.
Of which kama hii ni bribe, unadhani umenipea bribe, Peter Kioi?
the day.
Wacha kudanganya watu.
Mimi ni bribe.
Unaweza nilipia as much as you want, Peter Kioi, lakini hakuna pesa iko frozen.
Nakuuliza, ni bribe.
Stop crying. Wacha kulia, crocodile tears, lying to people that
Majirani. Kicheko cha Dubai, sauti ya gharama.
money has been frozen when you clearly know there is no money that imekuwa frozen kwa account yako. Your manager amesema mpaka Family Bank imekufreeze. Family Bank imeingia kwa freeze, si Equity peke yake. Peter Kioi, please stop. Ui, unaenda ku reverse. Acha nitumie 50 shillings. Acha ni buy credo. Mimi Bank si.
Baada ya hapo majirani, 5K ilivyotumwa na Peter Kioi kwenda kwa Mwiti, Mwiti hii ilikuwa ni njia, kwa sababu baada ya kwenye hii discussion yote ambayo ilikuwa inaendelea, Peter Kioi alisema kwamba ataposti pesa zote ambazo zimefriziwa na Equity Bank, na akasema kwamba ataposti mpaka balance yake ya banki na kila kitu. Mpaka sasa tunavyozungumza na nyinyi, hakuna chochote kilichopostiwa, hakuna chochote. Inasemekana jicho la kumanina linaniletea habari na kuniambia kwamba hii ilikuwa ni njia kwamba oshe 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 chini ya maji, kwamba pole sana, unaendeleaje, pesa ya kula hakuna, namna gani, chukua hii 100K, chukua 200K, pesa zako zikifunguliwa, lawyer namna gani, hivyo pesa zikusanywe, na mwisho wa siku hakuna habari. Taarifa zingine zaidi zinasema kwamba kwenye akaunti kuna 7K. Katika 7K hiyo ndo palipotolewa 5K akapewa Mwiti, na baadaye Mwiti alivyogongea msumari panapouma, pesa ikakuwa reverse. Mambo ni mengi, masaa ndo machache. Ikaja habari ya kwamba KRA inaingilia na mambo ya bank. KRA na bank ni vitu viwili tofauti. Bank inadili na washwash na vitu vingine, na KRA ni kama una kampuni kubwa ambayo hailipi tax na vitu vingine. Hizo ni vitu viwili tofauti. So mwache kutupima akili. So inasemekana Mwiti ndo ameharibu hii mboka ambayo ilikuwepo hapo. Si maneno yangu, ni maneno ya chai ambayo yanaendelea. Na kuna nyimbo inasema Wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao. Sihusiki na chochote, hata mkinitukana huko nje sina muda wa kubishana mtu mimi. Ehe. Ghafla binvu, mambo yakawa ni mengi. Chupi kitenge, chupi kitenge, woto woto, niingize kwenye mood. Boskani waka waka waka, nikifocus. Boskani waka waka. Kama kuna hiyo nyimbo tafadhali DJ popote ulipo unaweza ukaiplay tuweze kupata burudani kidogo. Mambo ni mengi kama ipo, lakini na kama hakuna, don't worry, usijali. Tumkaribishe, tulete matangazo kutoka kwa Geoffrey. Geoffrey, leta tangazo namna majirani wanakutesa ndani ya Germany, na Boskani kipenzi cha watu ndo anatuma majirani, huku tukisubiri chai inayofuata. Tapuru majirani, mambo ni mengi.
Nilimhamisha because ya makelele. Majirani wamenisumbua kutoka Kenya. Tena Europe mmekuja kunisumbua majirani. Huyu ni Boskani ametuma majirani. Boskani mama yako ewe shetani mkundu. Mnanisengenya inbox masetani. Kwani lakini nyinyi masetani
Rudia tena, sijasikia.
Kenya.
Rudia tena.
Nilimhamisha because ya makelele.
Ehe. Boskani nahusika.
Majirani wamenisumbua kutoka Kenya.
Aha.
Tena Europe mmekuja kunisumbua majirani. Huyu ni Boskani ametuma majirani.
Ah.
Boskani mama yako ewe shetani mkundu.
Ah.
Mnanisengenya inbox masetani.
Eh?
Kwani lakini nyinyi masetani.
Eh? Pole sana Geoffrey Emeka shangazi kutoka Germany. Pole sana kwa yote ambayo yanakukuta. Majirani sikuwatuma mimi, bali niliwatuma waje kukusalimia na kukujulia hali. Hatukuwa na ubaya wa aina yoyote. Sijajua kwa nini pia ulisema kwamba Boskani ndo mtakuwa amewatuma. Ni kweli mimi ndo na majirani, lakini majirani wangu huwa hawana ubaya na mtu wa aina yoyote. Na watu JB Kiparangoto aka Chebukati, kansa ya ubongo, akaamua kuingia ndani ndani na kumwambia kwamba from today nataka upigane vita zako, usiniingize kwenye vita zako. Nikasema ala, mabesti besti, mabaipola bipola. Nikasema haiwezekani. How come JB Kiparangoto aka Chebukati, kansa ya ubongo, anapata wapi nguvu? Domo kubwa kama sanduku la maiti, anapata wapi nguvu ya kujibizana bosi wake? Bosi wake ambao ni Chupi Kitenge. Nikasema hapa kuna jambo, ngoja nitoe kende moja kwa boxer, lingine lininginie, kuna chai inakuja.
Hapa, I think nimemuona.
Yes. Kwani hatutembeange hapa nje? Si we see the things that happen here.
but sijaweka mtu yeyote anipiganie. Diana, pigana vita yako na Oscar, nipigane vita yangu na Oscar like that.
Okay, sawa. Okay, pole basi. Okay, sawa. Okay, sawa. Sawa. Nimesikia, wacha nitapigana vita yangu na Oscar.
It's not like there is something important I'm getting from nani Oscar. Amekuja hapa tu akatuma request hapa.
Haya basi ni sawa. It's okay.
Alikuwa na nini so sijaona hizo recordings.
Sawa, nimesikia, nitapigana vita zangu na Oscar.
Sijaona hizo recordings. Eh?
Sawa.
I haven't seen them. Wacha niambie TD anitumie hizo alikuwa ananitusi zenye mnasema.
Chekesha.
Eh?
JB Kiparangoto aka Chebukati aka kansa ya ubongo aka domo kubwa kuliko sanduku la marehemu, anafunguka kumwambia bosi wake, anafunguka kumwambia bosi wake aitwaye Chupi Kitenge au Yondo Sister, pigana vita zako na mimi nipigane vita zangu, tusiingiliane hapa katikati, cheza kama wewe. Ukumbuke, in short, anamweleza kwamba wewe ni mwenda wazimu, unameza dawa hapa, mimi kwangu nakutumia. Sasa basi, cheza unapochezaga mwanakwenda. Hayo siyo maneno yangu majirani, ni maneno ya Chebukati mwenyewe akimjibu mwenzake aitwaye Yondo Sister. Na kuna msemo wa Kiswahili majirani unaitwa akufukuzae hakuambii toka. Na hii vita yote imeletwa na Oscar Whiskey. Sasa basi, Chebukati kansa ya ubongo amechoose Oscar Whiskey more than Chupi Kitenge. Na hii inaendelea sasa hivi, watajifanya kutu prove wrong, but deep down moto unawaka. Fungukeni, ongea haraka haraka.
Ai. Sasa mtu atapanda juu, mko na issue na yeye, mko chini, mnashukisha, mnashukisha. It's not okay. You people are the reason why pale nje watu wanasema, oh, JB anakontroliwa, oh, this and that. Because of that, because the topic was totally different. Topic ya Oscar hata sikuwa najua. Topic ilikuwa nani? Topic ilikuwa anaitwa nani?
Tulikuwa tunataka kunywa chai ya Kanairo.
Kanairo. Ilikuwa ya Kanairo na akakuja na mareceipt.
Eh.
So hii ya sijui sijaona, I know my enemies. You she's one of them na hamjanitumia hizo nini. We talk hata kwa inbox. Tunaongea juu ya nani na nani anatusiana pale. Mbona hamjai nipea evidence hata moja ya Oscar?
Subutu.
You know?
Rejection
I don't get it.
JB, JB, wait a minute.
Na wewe hebu nikuulize, hapo ni wapi unatusiana umekera watu hivi?
I have a call, narudi. I'm coming back.
ki-intelligent. Umesikia kauli ya kansa ya ubongo anayoitumia, anamuuliza Oscar Whiskey, umefanya nini kinachofanya umekera watu hivyo? Majirani, eleweni Kiswahili sasa. Kiparangoto aka Chebukati, ukipenda mwite kansa ya ubongo, anamuuliza Oscar Whiskey. Hapo chini akiwepo Chupi Kitenge akiwa chini akitaputapu, umefanya nini ambacho kimewakera watu hivi? Unajua ina maana gani hii? Mnajua ina maana gani? Mjifunze Kiswahili mtaelewa. Siku zote panapo moshi moto unakaribia kuwaka. Mambo ni mengi hapo. Wambui, nimekuona, karibu. Maana yake ni kwamba alitakiwa amtaje Chupi Kitenge kwa jina, asimtaje kwamba kwa nini Oscar Whiskey umefanya kitu gani ambacho kinawakera watu. Watu wangapi?
Which watu? Hakuna watu. Sema ni rafiki yako, your friend. Anyway, baba. Endeleeni, endeleeni.
Aya.
Baby, wacha nichukue hii simu. I'm coming right back, okay? Let me take this call.
Okay.
Tapuru guys, tapuru.
Jamani.
Uber Eats.
Yaani tumeanza vizuri. Babe, uko na evidence ya nani ya huyu Oscar akinini? Akinitusi hiyo mpaka mimi sija notice mpaka nampandisha.
Mumesikia Kiswahili? Yaani tumeanza vizuri, ghafla shetani imeingilia. Shetani ni nani? Chupi Kineshi. Hiyo ni Kiswahili, usielewa ninakuelewesha hiyo kauli. Yaani tumeanza vizuri, ghafla shetani kaingilia. Shetani ni nani alioingilia hapo? Ni bestie bestie. Thank you my darling sweetheart. Thank you. Bestie bestie nani? Chupi Kitenge. Yaani tumeanza vizuri, ghafla shetani kaingia Chupi Kineshi.
Na si amekwambia mwenyewe alisema. She said she said it.
Hiyo ya mediocre na ndio hiyo akakataa. Unajua Oscar wakati na hata si ati ni hapa tu kumpandisha, nimekuwa nikivibe naye kwa platform zingine without knowing.
Kama amekataa ni sawa basi, but she said it. If she didn't say it, that's okay.
Ameadmit ya Diana akakataa yangu. Babe, we talk. How come hata unanipeaga screenshots za watu wengine? Mbona sina hii ya Oscar?
Tulikuwa tunazuma hapa.
I talk with Diana, mbona sina hii ya Oscar? I talk with Mikebe, mbona sina hii ya Oscar?
JB, JB, JB.
Eh?
When Oscar was calling you mediocre, we were zooming here. Mtandao alikuwa magazeti.
Yeah.
So what do you mean I should give you evidence? Me, I was just asking her, like, why did she say that? Like, that was so wrong of her to call you mediocre.
Na akasema
Hapa tunasema kuwake na kuwake, kunuke na kunuka. Dalili ya mvua ni mawingu. Akufukuzae hakwambii toka. Usiache mbachao kwa msala upitao. Akili ni nywele, kila mtu ana za kwake, but kuna mmoja na kipara hapo. Yeye hapo sasa ndo sielewi. Na kila msafara wa mamba kenge lazima wawepo, na kikulacho kinguoni mwako. Najua mta act the way mtakavyo act wenyewe, but sisi wenye jicho la kumanina, masikio ya kumanina, tumeshaona, tumeshasikia, tuna focus, tunasubiri kuwake, tunywe chai. Naomba kuingia kwenye mood nyingine na makofi tafadhali, majirani, makofi kwangu, makofi tafadhali, makofi. Sasa Mulamwa alikuwa na kazi gani ya kutoa kinembe ya rafiki yake ya mpenzi wake? Mulamwa, masikio kama ya popo. Mwanamke alikuwa anakupa raha, mwanamke anakukojoza mara 7 kwa usiku. Mulamwa, sura kama mfuniko wa kaburi. Unamwanika mwanamke, una akili timamu wewe? Kinembe ambayo ilikuwa inakupa starehe, ghafla umeianika. Shida yako ni nini Mulamwa? Mimi kama kipenzi cha warembo wote duniani, kipenzi cha watu, Mulamwa, masikio kama mfiniko, midomo imekuvuruta utafikiri ni kope za JB Kiparangoto. Kwa nini umemwanika mwanamke na chupi imetoboka? Unasahau siku zote mwanamke amekuwa akikupa raha. Umesahau wakati wote ambapo alikuwa anakukumbatia kwenye baridi, unakojoa. Tatizo hapa, kipochi manyoa cha mwanamke, akili zake haziko sawa, haziko sawa. So ina maana kila mwanamke yoyote ambaye ni involved katika maisha ya mwanaume, pia na wewe ana uwezo wa kukuanika uchi wako.
Hivi mimi baba lao nianike kipochi manyoya cha mtu ambaye ananipa utamu? Kipochi manyoya ambacho nilikuwa nikipigia magoti katika hii dunia. Na waeleza majirani, wanaume tunapiga magoti sehemu mbili, msikitini au kumwomba Mungu, au kupiga magoti tunaramba bakuli. Unapiga magoti, unaibembeleza, unaipuliza, abujubujubujubuju, unaipuliza, hiyo ni bakuli, unailamba, unaipaka asali, bakuli inarambwa. Bakuli unachukua yogurt unaivuruta, ai umunge, haya utamu wote huo unaenda kuuanika kwa watu wengine. Kwa faida gani? Kwa faida gani? Na we mwanamke, mpaka picha zinachukuliwa na video. Why? Unakubali vipi hata kama ni baba wa watoto wako? Unakubali vipi video zinachukuliwa? Tunajua mapenzi ni uchafu, mapenzi ni ujinga, but how? Ikiwa mama yako mzazi aliyokuzaa ipo siku atakufa na utabaki duniani peke yako, unamwamini vipi mwanaume ambao uko naye kitanda kimoja achukue video? Unaamini utaishi naye milele? Wanawake, tatizo ni nini? Tutaongea mpaka lini? Nimechoka kuwatetea kipenzi chenu hapa. Sometimes inasikitisha. Sasa angalia, Mulamwah amejitoa pembeni, mwanamke ndo anaibika. Mwanamke ana trend Telegram kote ukizunguka ni mwanamke. Kinembe ka kufuri. Mulamwah, si ulitakiwa hiyo kinembe uistiri? Ulitakiwa kinembe ya mwanamke ambaye alikuwa mpenzi wako uistiri. Uchi wa mwanamke ni sawa sana dhahabu bwana. Hasta la vista huko hapo. Uchi wa mwanamke ni dhahabu, unatakiwa ushughulikiwe. Ndio maana unarambwa. Ndio maana unanyonywa. Kipochi manyoya kipewe utukufu wake. Lakini from nowhere unakuja unakianika. Who are you? Sasa ndio maana nina mengi ya kuyajua kutoka kwa Sherin Gabriel. Atanieleza. Sherin, popote nitakapokuona, nataka unieleze ulivyokutana Mulamwah. Agenda ilikuwa ni nini? Na usiniambie ni kazi peke yake. Hakuna kazi, kuna vitu vingine. Nifungukie yote. Si unajua? Nifungukie yote. Mwanamke kama uko hapa, ukienda chumbani au kwenye room na mwanaume wa aina yoyote, awe mume wako, awe mpenzi wako, hakikisha amezima simu. Hakikisha laptop imefungwa. Hakikisha amevua saa. Majirani, kuna saa zina kamera. Mwanaume amevaa saa. Hii saa ina kamera, majirani, na kueleza umepiga ile buldoga, ile staili ya Maria wa mbinguni. Wewe unakula utamu wa chiki chiki chiki, saa yake ya mkononi ina rekodi mwanzo mwisho bila wewe kujua. Saa ya mkononi na waeleza, hata kuna miwani. Hey baby, naumwa miwacho. Macho gani unaumwa? Macho gani unaumwa? Hata kipofu ambaye hana macho anajua tarimbo aingize wapi atoe wapi. Mwambie miwani pia uvue. Hata miwani pia uvue. Ni lini hamuoni kuna watu hawana macho, wako tu hivi, lakini akichukua ile kitu anajua tundu liko wapi, aingize wapi, atoe wapi. Thank you. Nataka kuingia kwenye mood nimsikilize huyu sasa. Tunafikiri tumeelewana, majirani tumeelewana. Pokea upako Linus, upako haraka haraka na uje na mtaratara. Linus,
Hi.
pokea upako haraka haraka. Thank you.
Yeah, mi naitwa Pauline, niko Nakuru na nimefurahia kupandishwa.
Ehe. Ndio. Ehe.
Nimekuwa nikisubiri hiyo chance for long, lakini nashukuru leo nimeipata.
Ndio. Kwa sababu jana uli request hiyo kitu.
So,
Nimejua umekuja na habari motomoto, habari ambayo itanifanya vua jacket. Si umesikia tangu jana kuna mama alipanda hapa Ejigo. Ejigo iko zake Saudi anapambana. Nikamwambia mama, mambo ya kusikiliza na kuanza kuchangisha watu pesa, hapana, nimechoka. Na hii kitu nimeacha baada ya mimi kuumwa juzi, last week. Nimekaa nikiumwa, watu wamepanda hapa, Bosskhan tusaidie, tusaidie, tusaidie. They want to use me, hawaangalii ugonjwa wangu. Alipanda akanisumbua, nikagundua kwamba no, hawa watu hauniangalii mimi, unaangalia mimi na platform. So tafadhali sana shangazi. Shangazi, we ni mrembo, umetoboa pua, una uwezo wa kujirombosa, una uwezo wa kufanya mambo yote. Kwenye mambo ya msaada mimi sipo, nishatoka huko yani. Mimi huwa nasaidia mtu ambaye hajaniomba. Kwa mfano, atakuja mtu apande hapa, nisikie tu, nijisikie tu raha fulani hivi, niongee na majirani tumchangie huyu bila kutuomba. Lakini kisha kuwa mambo ya kusaidiwa, hiyo ni manipulative. Nenda kwa platform zingine ambazo zinachangisha. Nimechoka hii biashara hii. Tukusikilize, lakini kwenye masuala ya pesa sipo. Nisikilize kwanza, labda Roho Mtakatifu ataniingia, na asiponiingia utanielewa tu. Funguka sasa jirani.
Ni sawa, yangu ni a very long case but sitaisema kwa urefu sababu ya tumekubali ni kwenda na mtaratara.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.